Sawa, baada ya kupita takriban siku 6 tangu kuvalishana pete kwa msanii wa filamu Jacqueline Wolper na mfanyabiashara Chidi Mapenzi, zilitoka taarifa kwamba wameachana. Yaani kupita kwa siku 6 tu tangu kuvalishana pete ya uchumba wakaachana. Na hilo alithibitisha mwenyewe bwana Chidi Designer. Mwenyewe anasema kutokana na muda wa kazi au vipi bana, ilikuwa wao ngumu kuwasiliana au kupatana, na kuna kaishu kalitokea kiliwafanya wao kuvurugana. Sasa taarifa ilikuwa kushtua sana kwa sababu haiwezekani baada ya kuvalishana pete watu na mashabiki walitegemea jambo kubwa kwamba da, sasa hivi Jacqueline Wolper anaenda kutulia, ameshapata mwanaume kamili sasa ambaye anaweza kumtuliza na kumuoa. Sasa ikawa sio kesi. Sisi tumemtafuta mmoja wa watu ambao walishakuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper, Meja Kunta. Na Meja Kunta yeye amenyosha maelezo kuhusiana na kufurahia kwa kuvunjika kwa mahusiano ya Jacqueline Wolper na Chidi Mapenzi. Na hili limekuja baada ya Meja Kunta yeye alitumia mtandao wa kijamii wa Instagram kuposti ile emoji ya kucheka ile. Yaani muda mfupi tu baada ya taarifa za kuachana, Meja Kunta yeye aliposti ile emoji fulani vya kucheka. Yaani cheko moja kubwa sana aliposti kwenye Instagram, alafu akaweka ishara yoyote. Watu tukaijadili ile tukaona yani baada ya taarifa za muda mfupi tu kuachana kwa mpenzi wake wa zamani Jacqueline Wolper na Chidi Mapenzi, yeye ndo ameposti hivi kwa nini? Tumezungumza naye na amenyosha maelezo, na kwa bahati nzuri amefunguka mambo mengi pia. Amefunguka kuhusiana na muziki wa Singeli kwenda international, na sasa hivi baadhi ya mashabiki humuita yeye ndo mfalme wa muziki huo. Pia ametolea maelezo juu ya hilo swala, na kubwa zaidi ametufahamisha kwa sasa anavyoishi na watu mtaani baada lile tukio lake la Kiki kusema kwamba amekufa. Meja Kunta huyu hapa sasa hivi anasikika kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, na mimi hapa naitwa Schneider himself.
Mziki wa Singeli ni mziki mkubwa na sasa hivi tunaona umefika kwa watu wakubwa, especially wewe pia unafanya. Sasa hivi tunafaa mziki wa Singeli kwenda international, tuite mziki ambao unaobeba nchi ya Tanzania.
Inawezekana pia, lakini naona ni bado inabidi tuongeze sana nguvu, ingawa ni mziki ambao tunaofanya sisi na ni unique, lakini inabidi tuongeze sana nguvu, tuupambanie, tuamue wote Tanzania kwa ujumla, ndo tunaweza tukausogeza sehemu fulani alafu tukauita international, lakini kwa sasa bado.
Sasa hivi mashabiki wanakuita wewe King of Singeli, alafu tumeona umekuja tu juzi ila umefanya mambo makubwa kwenye mziki wa Singeli, alafu kuna kaka zako ambao umewakuta kina Msaga Sumu, akina Sholo Mwamba na Manifongo.
Yeah.
Hii inakupa picha gani Meja Kunta?
Ni mashabiki, shabiki huwezi kumpangia kwa kile anachohitaji yeye, lakini kwa upande wangu mimi si sawa, siwezi kukubali hiyo jina kwa sababu kuna watu ambao nimewakuta kwenye muziki na inakuwa sio heshima ya heshima ya kimuziki ni kuheshimu kile ulichokikuta na ukakiendeleza. Na uzuri niko sawa na ndugu zangu wote ambao tunafanya muziki mmoja, akina Msaga, akina Sholo, Manifongo, kina Dula, nani, wote tuko sawa. Tunashukuru pia ni watu ambao wana support. Kwa hiyo muziki ndio uko hivyo, inaenda mwisho wa siku inabadilika, inasogea, mwisho wa siku inabadilika. Kwa hiyo sijui wao kwa mashabiki kwa uwezo wao wanavyouchukulia. Kwa shabiki akikuita jina lolote ni haki yako kukubali, kwa sababu yeye ni shabiki. Kwa sina neno kwamba nakubali au nakataa kwamba mtu atakaponiita ndio itikia, lakini pia sitaweza kujiita mimi kama ni king, lakini ukiniita sawa, kwa sababu wewe ndo mwenye maono, kwa sababu sisi ni wafanya muziki, tunafanya biashara na nyinyi ndo ambao mna, yani ndo wateja wetu wa hiyo biashara.
Sawa. Na hili swala wasanii wa Bongo Flava wakina Harmonize, wakina Shetta, wakina Billnass nao kuja kuimba kwenye Singeli, unalichukuliaje binafsi ikiwa wewe ni mfanyabiashara kwenye sekta hiyo ya muziki wa Singeli?
Yeah. Ni nzuri na pia tunaomba kila siku dua wazidi kuja ili wazidi kusapoti kitu na sio fiki kule ambapo wamefika muziki ambao wanafanya wao, kwa sababu lengo ni kufanya muziki wa biashara. Tumeacha mambo mengi, tumeacha biashara zingine, tumeacha nini, tumeamua kufanya muziki ili tuendeshe maisha yetu. Kwa tunapoona watu ambao wameendelea wanakuja kusupport, ni dua kwetu, na tunaomba kila siku wazidi, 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 ikiwezekana hata wote waimbe, na tunategemea wale mabigi wakubwa tuone wanafanya muziki huu ili mradi usogee, at least na sisi utuongezie kipato na maisha mengine yaende. Ni sawa, ni kweli, kwa sababu wao nyimbo ambazo wameshirikishwa wao ndio zimeingia trending, ingawa nyimbo yangu mimi ili haikuwahi kuingia trending, lakini ilifanya vizuri sana ya Mamu. Yani iliingia, yani haikuwa, unajua trending tunazungumzia kuanzia nafasi ya 10 kushuka chini, hizo ndio trending, kuanzia 11 huko haso sana huko kawaida. Kwa hiyo iliingia, lakini haikuwahi kushika nafasi ya 10 kushuka chini, hapana. Kwa hiyo kikubwa ni Ni kuamini kwamba wao ndo wenye uwezo na hicho kitu, na wanachokisema kiko sahihi kabisa kwamba wao ndo wenye uwezo, kwa sababu nyimbo ambazo wamefanya wao ndo ambazo zimeingia trend. Kwa hiyo issue hii iko hivyo, na sisi naomba kila siku wazidi kuja ili na sisi tuingie kwa wenye trend. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Bana Meja Kunta, nimepitia kwenye komenti zako kuhusiana na ile emoji ambayo umeweka kwenye mtandao wa Instagram, mashabiki zako wametafsiri tofauti kabisa, ni kwamba inaonekana umefurahia kitendo cha Wolper penzi lake kuvunjika na
Hapana, hiyo watu wao ndio wamezungumza hivyo, lakini mimi sijamaanisha hivyo. Mimi nilikuwa na maana nyingine. Tulikuwa tuna story zetu ambazo tulikuwa tunapiga before, kwa sababu pale wakati na post ile nilikuwa niko na Juma, tulikuwa tuko wote yani na Juma. Kwa hiyo ni yani kuna issue tulikuwa tunaziongelea, kuna vitu vyetu wenyewe binafsi. Kwa hiyo sasa kuna kitu nikawa nimefurahi, kuna mchongo tulikuwa tunaongea sasa nikajisikia tu yani kupost. Nikapost nimecheka hapo nikamtagi Juma kwa sababu nilikuwa naye, tulikuwa tuko sehemu moja. Hamna, hapana, Yesu kwa kweli.
Ulizipokeaje kinze taarifa za mpenzi wako wa zamani kukuachana na mpenzi wake mpya?
Kwa upande wangu mimi nimepokea, namshukuru Mungu, siku haikuwa mbaya kwa upande wangu mimi, wala haikuwa mzuri sana kwa upande wangu mimi. Yaani nimeona tu ni habari ambayo iko tu kawaida, sikuichukulia yake maana yoyote, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimekihisi kitaweza kikatokea kutokana na maisha jinsi yanavyokuwa. Kuachana watu ni kawaida, kugombana ni kawaida, kama ilivyokuwa mimi. Kwa ni kawaida. Kwa hiyo sikuichukulia vyovyote kwa sababu ni kitu ambacho nilijua kinaweza kikatokea au kisipotokea. Kwa hiyo nilijipanga kwa hivyo, kwa hiyo nimeona kawaida tu. Hapana, siwezi kuzungumzia hiyo. Hamna, yani tuachane tu na hizo mada. Napumzika Sinza. Hapana, mimi sijaila, mshukuru Mungu sikuwahi kuwekaga mahusiano yangu kwamba eti niko na yule, hapana. Na nitaishi hivyo tu mpaka pale nitakapo utakuja kumuona mke wangu, sio mpenzi wangu.
Mbona hili la Wolper wanazengo wamelijua sasa?
Wamelijua kwa sababu sijui wenyewe imekuwaje. Yaani sijui wamelijuaje, lakini sikuwahi kuliongelea kwamba eti mimi Jackie hivi, hapana, haijatokea hiyo kitu. Haitotokea.
Au nyinyi mlipanga iwe siri mahusiano yenu?
Tumezungumzia tuyaache haya mambo, tuache tu hizo mada zenu. Unajua uwe ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo unapomuongelea hivyo ukamu inakuwa haipendezi.
Kwa mwaka huu 2020 Meja Kunta watu wamuone wapi labda?
Mungu atakaponipangia niwepo ndo nitakapokuwepo, lakini juhudi zitanifanya nisogee mbali, namshukuru. Kwa kikubwa ni kuendeleza mapambano ndo nitakapofika sehemu yangu. Kwa tegemee tu kwamba popote nitakapokuwepo naweza nikashuka zaidi ya hapa nilipokuwepo, naweza nikapotea kabisa kimuziki, au pia naweza nikapanda zaidi. Kwa Mungu tu pale atakaponiweka kutokana na juhudi zangu ndo hapo nitakapokuwa.
Lakini vipi sasa hivi kuhusiana na support na watu wanaokuzungumza wanaokuzunguka kuhusiana na ile tukio lako ambalo lilitokeaga, wanalichukuliaje na sasa hivi unaishi nao vipi?
Watu wanasupport sana maisha yangu, wanasupport muziki wangu, wanasupport kila changu. Wameamua kunipokea kwa sababu ni mtu ambaye wanatamani nione siku moja nafika sehemu fulani. Kwa namshukuru Mungu, Watanzania wamekuwa ni waelewa, wamenielewa na maisha mengine yanaendelea. Wamekuwa ni watu wanaonisupport kila muda, wanatamani kuniona, wanatamani kumuona Meja anakuwa mtu fulani, anasogea sehemu fulani kutokana na kile ambacho anachokifanya. Watu wanapenda, wanasupport. Asante sana Tanzania, watu wameamua kuishi nacho. Kwa watu saizi wanaishi kutokana na jinsi mzunguko wa maisha unavyoenda.